Jane, acha nikwambie ile makosa ulifanya kubwa. Unajua mimi sitakwambia hukufanya makosa. Ulifikiria aje, Jane? Na mimi nilikuwa nang'ang'ana hata nikulipie kwa room.
Mimi hata sijui. Unajua ni kwa nini, Mama Joina? Mimi hata sijui nini ilinishika.
Ulifikiria aje?
Mimi hata sijui.
Ulifikiria aje kupelekea Penina watoto?
Nakwambia hiyo siku nilikuwa na stress. Hiyo usiku najua hakuna mahali ningelala. Hiyo usiku sikuwa na mahali pa kulala.
Afadhali mimi hata I think alikushikia miti huyu mtu. Afadhali ulale kwa sewage na watoto wako. How on earth unapea Penina watoto nani Jane? Na unajua venye amenihangaisha na watoto.
Mimi hata sijui.
Venye alikuwa kwako last time uliona anahusika bado na kuchukua watoto ule mama mwenye alikuwa anaitwa Christine. Wewe mwenyewe ulijitolea ukapeleka watoto ukaenda ukampea watoto na mikono yako.
Haki mimi sijui ni nini. Hmm?
Hmm?
Mimi haki sijui shida imetokea wapi.
But what you will do, mimi sitaki makesi na Christine na nani anaitwa aje?
Nini?
Na Penina. What will sitaki makesi na Christine na Penina sahi kabisa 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 sitaki. Saa hii nikiendelea kuona Penina nitajipata nimefanya kitu mbaya ama yeye anifanyie kitu mbaya. And I still have my kids. Ninalea, niko na familia. Our mom, yes, alipass na alipumzika. So mimi na mambo na Penina, hata mambo ya watoto wa Christine. Hiyo kesi nilipeana kwa DCI mzuri, inafuatiliwa. Mimi nili withdraw because now mimi niko na watoto. The only thing we were fighting for and the reason yenye nilikuwa involved kwa hizi vita ni kwa sababu ya Brian. Sasa tulijua wazazi wa Brian na mamake alipass. Mimi chenye saa hii tunaweza kukusaidia nayo ni kukuambia kitu moja. Whenever you meet Penina, because mimi nimemlearn. Unajua mimi nimekuwa naye through all this hizi vita. The best thing that you can do ni kumwongelesha kwa upole. Jifanye uko urafiki na yeye. Ukienda na mang'aa, ingekuwa hajakimbia, ingekuwa ako hapa, ningejua chenye tutafanya, at least tumuongeleshe kwa nini? Kwa upole, tumuongeleshe kwa upole, kwa upole, kwa upole, tujaribu kunini? Inaitwa aje? Kumbembeleza ndo tujue ukweli.
Kumbembeleza ujue kweli. Mm.
Juu nimekuja kumjua.
Unajua hiyo siku nimeenda kwake. Unajua hata alinikataza mahali pa kulala. Alinikataza kwanza, alinifukuza. Anaanza kunifake.
Maybe ni venye tulikuwa tunamkataza ule wakati.
Mm. Kwanza anaanza kuniambia, unakumbuka hata nilikuja kwako ukanifukuza sijui nini, wenye ninaweza pea nini mahali pa kulala ni watoto. Nikajaribu kumuuliza, si uniambie wazazi wangu ni nani? Niambie mamangu, at least nijue mamangu ni nani. Wa?
Ulifanya mistake of which sasa isha happen, but ulifanya mistake kuacha watoto, but ishafanyika.
Nikamuuliza babangu ni nani? Eh?
We don't have anything, hakuna kitu tunaweza control. What we can do saa hii ni wewe utafute, ujue venye utatafuta watoto. That is the only thing that you can do. Hii utaenda nayo ama niende nayo?
Ni mimi enda tu nayo. Hata nitaiweka ya nini?
Imenibore,
Ah.
imenibore sana by the way. Na hajawahi kuambia wazazi wako ni nani?
Hajai niambia kwanza hiyo siku nilimuuliza, si mimi nimekulea, si mimi nimekulea kutoka ukiwa mdogo.
Umejirudisha?
Umerudi kufanya nini?
Si umekimbia, kwa nini umerudi? Ni nini umerudi?
Nimekuwa bubu. Ni unakuja kuketi nyuma yangu?
Umerudisha kamote? Umekuja kuruka. Ni nini umekimbia by the way? Toka venye tu umetoka.
Mimi sina shida.
Ah, si ulikuwa umekimbia ukatoka. Wewe toka venye tu ulikuwa umetoka.
Ni nini unakuja kuketiketi hapa mbele nini? Unakuwa na shida gani?
Si uende. Ni nini unafanya by the way? Oh!
Oh, acha hapa.
Ulikuwa umerudia simu?
Nilikuwa narudia simu.
Oh! Alikuwa amesahau simu, si tungejua hata tusanitize.
Nilikuwa nimesahau simu. Na wenye ulikuwa umekalia hapa. Keti.
Nipe simu yangu mimi nataka.
Keti, keti, hakuna mwenye ako na vita na wewe. Keti.
Nipe simu.
Akaa basi.
Nataka
Hata tulikuwa tumeiona. Tulikuwa tu tunakushtua.
nipe tu mimi niende.
Haina shida, nitakupea.
Sina shida, mimi nataka tu niende. Nilikuwa nimerudi tu simu.
Eh, nitakupea. Sikuwa na shida nayo. Simu nitakupea simu yako.
Mimi ulikuwa unakaa wasiwasi hivyo.
Ni simu nilikuwa nimesahau.
Penina, mamangu.
Hatuna shida na wewe Penina. Umefanya vizuri ukaisahau. Umeenda tukaanza kuuliza sasa umeenda kwa nini? Penina.
Hakuna mwenye, unajua the funny thing, hakuna mwenye amekufukuza, hakuna mwenye amekuharass, wewe ndio umetoka ukaenda. Si mimi ni evidence nilikuwa naonesha.
After evidence imeonekana uliachiwa watoto, sasa unakimbia.
Mimi sina shida na Jane.
Uko na shida na mimi, lakini hata mimi sina shida na wewe.
Sina shida tena. Na sina ubaya mimi na mtu yeyote. Kama ni watoto wamejulikana, hata kama ni watoto, watoto wako tena wako safe.
Hata ukiwa na shida we, lakini acha nikuulize kitu Penina. Let me ask you one question. Acha tu nikuulize swali moja. Sijui ni swali moja, sijui ni mbili, sijui ni mingi, lakini nani unaongea naye kwa simu?
Hakuna. Hakuna mtu.
Hakuna mtu unaongea naye kwa simu.
Hakuna.
Na kwa nini unakuanga na simu mbili?
Simu mbili.
Kwani uko na lines ngapi? Laini zile za kutumia sim card, uko na sim card ngapi?
Niko na simu kadi tatu.
Zote ni zako? Zinafanya kazi the same?
Moja ilikuwa ya mamangu marehemu, ingine yenye nilinunuliwa na mzee na yangu.
So uko na namba mbili zenye umeregister na ID yako.
Moja
Hiyo yenye ulinunuliwa na mzee imeregister na ID ya nani?
ya mzee.
Ya mzee wako. Yenye imeregister na ID yako ni namba moja. Anyway, hiyo ina shida, hiyo ni kazi, hiyo ni sawa. Hiyo ni kazi inafanyangwa na wale watu wanafanyanga mambo mingi kama wewe. Sasa Penina, nikuulize bila ubaya. Kwa nini umerudi ukiwa chini na ulikuwa hapa saa hii ukiwa juu?
Mimi nimeona tu nikujia simu yangu niende zangu. Niende nishughulike na mambo zangu. Ndio hata naona hata kama ni vita itanisaidia.
Now what do you gain?
Unaona?
Ni nini unapatanga kutoka hizi vita zote? Kwa nini unajiekanga kwa hii mambo? Unajua nasikia ukisema umezoea jela, lakini utawahi lilia huko jela.
So wacha nikwambie Mama Joy na kitu moja.
Unajua utawahi lilia huko jela.
Ujue ni venye wewe unielewi.
Sikuelewi aje Penina, wakati acha nikwambie, wakati wewe unatumiwa na watu, mtu mwenye anakutumia ako under the table, aonekanangi.
Na ni venye wewe utakangi kusonga karibu na mimi. Ngoja nikwambie Mama Joy. Sikatai, sikatai.
Sa acha kwanza nikwambie. Saa hii for instance, si ndio? Ule wakati watoto wa Christine walikuwa wanachukuliwa, nilipata messages kwa simu ya nani? Nilipata messages kwa simu ya nani?
Yangu.
Yako. Najua vizuri sana hata mbele ya Mungu, before hata wewe uniambie ulikuwa umetumwa. Mtu mwenye amekutuma amejifunika macho, yeye haonekani. Kesi ikienda kwa polisi ni Penina. Unasema umezoea juu unaendanga anakutoa, lakini yeye hajawahi enda kwa polisi. Ushajiuliza kwa nini? Juu yeye ni mjanja kukushinda. Juu anataka akutumie na atakutumia na atakuacha. Na kwenye atakuacha atakuacha pabaya. Ile siku utaenda polisi na akose kukuja kukutoa, ndo utajua tena sio bwanako. Juu hiyo ndo kiburi yenye anakuanga na. Unajua amezoea, unajua hata alikuwa ndani huyu juzi juu ya mambo ya watoto wa Christine. Juzi tu, I think ni last week but one. Alienda akalala huko kama leo, kesho kutwa akatoka na alitoka na nilienda huko nikaambiwa sijui tuliambiwa tulimrelease, sijui uchunguzi ikiendelea kufanyika. All respect ya bwanake, na ninajua ni respect ya bwanake, that one I know.
Mimi Mama Joy, hebu nikwambie kitu moja.
Ndio endelee na kazi.
Wewe mara ya kwanza wakati nilikuwa mtu mbaya, nakumbuka kweli nilikufanyia mambo mengi yenye hukufurahia. Na hata mimi siwezi furahia, lakini si mimi.
Sio wewe aje Penina, na ni wewe unakubalingi kutumika.
Unaelewa? Hayo mambo hata nikitumika, kuna wakati uliniombea wokovu Mama Joy. Na nakumbuka vizuri sana. Na ukatuombea na yule mganga, tukaokoka.
Alafu na si mganga aliokoka.
So wakati niliokoka Mama Joy, na kusema ukweli tu ukweli kabisa, nilikuja kwako kama nimenyenyekea. Nikakwambia Mama Joy, mimi nimebadilika, nimekuwa mtu mzuri. Na nimefukuzwa katika nyumba ambayo naishi ndani. Hukunielewa. Ukanifukuza, ukaniambia wewe hutaki kusikia maneno yangu, hutaki kujua naenda wapi, bora nikuondokee Mama Joyna. Hata kama ni wewe ndio umeanza wokovu na ni wewe ndio uliniombea, hata kama ni wewe, unaweza sikia aje kwa roho yako?
Sasa ulirudi kwa mambo baya juu mimi nilikukataa kwa nyumba yangu.
Sikatai.
Si uko na familia?
Ningeenda wapi? Huyu mzee, wacha nikwambie.
Jen ndo huyu. Jen unasemanga ni msichana wako, si ungeenda kwake? Si ungeenda kwa Jen?
Jeni hata alinikataa mbeleni. Jeni alinikataa akasema juu mimi ni mchawi, nimeroka watoto wake, hawezi kaa na mimi na hana venye atanisaidia. So mi ilibidi nirudi nyuma juu huyu mzee ananisaidianga kununua chakula, yeye ndiye ameniprovidea kila kitu. Unaona Mama Joina, wacha nikwambie, wewe mwenyewe ndio umenifanya nirudi huko, wewe mwenyewe ndio umefanya nirudi huko.
Hizo ni stori za jaba mama. Wewe kwa nini hukurudi ushago?
Wakati uliniomba, hata kama ni uokovu umesimama kwa neno, hapana, hapana.
Hiyo ni mzigo unataka kunibebesha bure Penina. Si anasema aliombewa akaokoka, si ndio?
Wewe unasema umeokoka.
Penina, umekuja huku venye hizi scandals zimeanza. Umekuja town ule wakati ulikuja kwangu ukijifanya Jane amepotea, of which hakuwa amepotea. Hata si hiyo time ulikuja ule wakati ulikuwa umesema ule Brian alikuwa kichwa yake imeharibika. That was the first time ulikuja town. Kukuja kuona Brian, ukajifanya umekuja kuona Brian. Unakumbuka vizuri? Ule wakati ulikuwa unanimwagia juice. Unakumbuka? Penina? Unakumbuka? Penina, unakumbuka wakati nilikuwekea juo ukanimwagia? Mpaka nakumbuka hiyo siku nilikuwa nimekopa pesa, nikabuy nyama nikupikie kama mother in law. Sikuwa najua kama wewe si mother in law wangu. Ukakuja, ukikuja hiyo siku kwangu ulikuwa umetoka wapi? Si ulikuwa umetoka ushago? Eh? Huku umetoka home Penina?
Tuachane na hizo story.
Mama Joina, mimi nakwambianga tu ukweli, ukweli, ukweli Mama Joina, lakini utakangi
Tuachane na hizo story, Mama Joina.
Ah, huku umetoka home Penina.
kunielewa. Nilikuwa nimetoka nyumbani.
Juu unataka kunipea mzigo wenye si yangu. Si ulikuwa umetoka home? Huo wakati nilikuombea na ukaokoka, nilisema hata tutafute fare tukuweke kwa gari urudi ushago. Kwa nini ukurudi ushago?
Sasa ningetaka nirudi kule nyumbani juu kuna mambo mingi Mama Joina. Wakati nilitoa siri ya hao watu, mimi naweza kufa wakati wowote.
Mambo gani?
Siwezi rudi kwa hiyo boma.
Sasa unaona the best thing ni kuwatumikia.
Unaona?
Ndo hawatakuua.
Nilikubali kufanya hivyo sababu ili nipate angalau chakula Mama Joina. Unaelewa vizuri sana.
Watakumaliza,
Sina chakula, sikuwa na mahali pa kulala, sikuwa na mavazi.
watakumaliza vibaya.
Unaona? So mtu hata akinifanyia shopping ya mwezi mmoja, sina shukuru at least angalau napata nguo.
Hiyo chakula yote unatafutia nani na una mtoto mdogo uko naye?
Hao watu watakumaliza vibaya. Sijui kwa nini umerudi hapa ukiwa chini.
Tumbo yako tu peke yake.
But acha nikwambie hivi juu uko chini.
Ukiangalia kwa mama, ukiangalia upande wa Christine, Christine yeye anacheza na wewe na akili zako. Nakumbuka vizuri sana venye unaniuliza. Christine yeye ndiye anajua penye watoto wake wako. Wewe utashindana na mambo ya watu Mama Joina wakikupea pressure, lakini yeye kwake sasa ametulia. Hata ukienda saa hii utampata na watoto wake pale. Sijui ni kwa nini unashindana na mambo za watu. Lakini yale yenye mimi nakwambia huwezi amini maneno yangu. Ni kwa nini?
Unataka nikutrust aje kama Christine ananichezea?
Christine ako na
Ama si kunizubaisha unanizubaisha.
we ukaangi huku mama nani? Mama Joina ukai huku.
And what happened wewe ukakuwa na Anthony ndo sasa nikuamini, nielezee. Kwa nini ulikuwa kwa Anthony?
Mimi nikiwa kwa Andon nilikuwa na biashara zangu na Andon. Lakini Christine ako na watoto wako kwake, hata saa hii ukienda kuangalia utapata watoto wa Christine.
Ako na watoto aje?
Anacheza na akili yako. Sasa amejua venye unakuanga roho juu ndio umsaidie, umpe msaada. So na mimi sina msaada kwake, ndiposa unaweza sikia anasema ni huyo mama. Ujue ukikaa mahali mtu ajue huyu mtu ni mchawi, atajua hata huyu neighbor yako anajua utamroga. Ha?
What about the messages zenye zilikuwa kwa simu yako? Hizo nazo? Ama mlikuwa mmepanga naye mniseti?
Hizo message hapana. Hizo message zenye zilikuwa kwa simu yangu, si hata ati nani alinitumia. Hizo message zilitoka kwa watu wao wa familia, watu wa kina Christine. Christine alikuwa amepeleka watoto kwao.
Sasa mimi kusema ukweli Jane, mimi ni hii mambo kabisa mimi bado sitaki.
Watoto wangu wako wapi? Umesema watoto wako?
Watoto wako niko nao.
Umeachia nani juu uko unazurura huku?
Na kwa nini ulikuwa umekataa uko na wao?
Sasa nilikuwa naona mtanichapa.
Saa hii tumekuchapa.
Sijeni wanga ananichapa. Hata ukitoka kwangu si ulikuwa mkali.
Ukuchapa juu ya?
Uliniambia tukiniachia watoto mimi ni mchawi. Nikakuuliza swali kama utaacha watoto kwa mchawi tena niwaroke, utanipeleka wapi? So ndio maana nilikataa.
Unajua kitu ni kuna vitu nimelearn na Penina. Huyu
Mimi sijui nini namsumbuanga. Unajua elewekangi.
anakuanga tricky. Huyu nimedeal naye kutoka mwezi wa 5 last year, I can remember very well. Mambo yangu ilianza mwezi wa 4, alikuja kwangu mwezi wa 5 last year. Saa hii mwaka inaisha.
Nimedeal na tumekuwa na yeye all that long. Nimeona Penina akijifanya ni bubu. Huyu namuona.
Mama Joy, na kusema na ukweli maneno yenye nakwambia.
Hata tukamdigidigi haezi cheka juu ni bubu.
Maneno yenye nakwambia kusema ukweli ni ukweli.
Huyu.
Mambo kuhusu Mama Christine na watoto wake, Christine ako na watoto. Na alikuwa amepeleka kwa kazini yake ndio sasa akubali.
Acha nikwambie kitu Jane. Mimi simsikilizi lakini saa hii nikitoka hapa.
Na wewe ukitaka kuendelea, ukitaka kuhangaishwa, wewe fuatana mambo ya Christine.
Mimi saa hii acha nikuulize. Saa hii unanionanga hapo? Kama ni plani mlikuwa nayo mnaniona ndani? Na hata sitakwambia plans zangu. Naweza kuwa ndani, naweza kosa kukua ndani. Because hata wewe umerudi kufetch information. So sikwambii anything. Mambo ya Christine kuwa ananichezea, ikuwe si wewe unanichezea, ikuwe ni nini, I'm not in. Sawa? Mimi si uko ndani. Nikikuja huku nilikuwa na appointments mbili na hata mmeniharibia time. Nilikuwa na appointment ya Jane, nimpe kile nilikuwa nampea na kuna mama mwingine alikuwa ananitafuta. So mimi mambo yenu, sorry Jane, mambo yako Penina mimi. Ikue unatumiwa na nimekwambia vizuri, nimekwambia kitu moja, acha nikwambie na siku moja utanikumbuka. Unakuanga na kiburi na unafanyanga ile kitu yenye unataka. The reason being husband yako ni husband yako ako na say. Leo ukienda cell anakutoa. Unaambiwa kesi yako itashughulikiwa ukiwa nje. Na nimekwambia nikakwambia vizuri. I don't know, sijui kwa nini nakwambia hii mambo. Siku moja utaenda ndani na hata kutoa. Kuna pesa ya kumtoa?
Kwani hata siwezi shughulika.
Sasa Jane umeanza kuniruka, kwa nini mbona unaniruka aje?
Siku moja.
Ukishikwa.
Sasa Jane, mimi si ni mama yako Jane.
Mwambie tu vizuri. Na si kukuthreaten.
Ushikwe nikuja nikutoa ndani. Umeshikwa juu ya kuna ile sababu inaweza kufanya ushikwe.
Jane, mimi si ni mama yako shwari.
Unajua nakwambia, acha nikwambie kitu Penina.
Nasema
Sawa? Sijui kwa nini nakwambia hivi, lakini nakwambia kama wewe mama mwenzangu. Mimi nimekwambia mambo yangu iliisha. Kama ni ya mamamu alipumzika. Brian ashajua mamake ashajiondoa kwa hii mambo. What I can tell you, jifikiria wewe, jifikiria maisha yako. Je, ndo huyo anasumbuka hana nyumba, hana food, anafanyia bwanako kazi ndo akule.
Na alinifukuza.
Mtu ndo si ndio?
Si alinifukuza kwake akaniambia mwenye anataka kuona ni watoto. Aliniambia hizi lala na mwanamke mkubwa ati ako na matiti.
Si anakula. Lazima afanye dirty business ndo akule.
Hiyo sio kunitusi. Hiyo sio kunitusi, ulinitusi.
Lazima afanye dirty business ndo akule, ndo wewe ufanye hiyo biashara chafu ndo ukule. At least siku hizi naona unang'ara. Maybe mshahara ime increase, but now fikiria maisha yako. Mimi sina anything to do with you.
Mama Jane, mimi nimesema nimepatilika.
Tulimalizana, wewe enda.
Na nikasema uniombee, unataka uendelee kuniombea, unishike mkono. Ukakataa Mama Jane, nifanye nini?
Na imagine
Sasa kwani ni mimi Mungu?
Nifanye nini?
Mimi venye niliokoka nilishikwa na nani mkono?
Mama Joina, na ujue pengine hiyo mambo hakuanga nayo kitambo. Mi hata nashindwa, mi hata sijui hizi vitu zilikuwa hakuwa nayo.
Hakuwa nayo. Mimi nilikuwa najua ananichukia kutoka niolewe kwenu. Nilikuwa najua ananichukia lakini sikuwahi ona akiwa na hii mambo. Na kama ni mzee, let me tell you the truth. Mzee nilianza kumshuku kutoka kitambo, mimi naweza waambia hivyo bila kuogopa. Mzee si mimi nilikuwa namuonaona huko kwa biashara yake ya hospitali na Brian. Huyo mzee nilianza kumshuku kutoka kitambo na spirit yangu haijawahi ingiana na yake. Lakini for Penina nilikuwa najua ananichukia, lakini spirit yangu sijaisikia ikikataa. Yaani nikiwa nina hold something against her. Nilikuwa najua ananichukia. But nilikuwa nimempea ile place yake kama mother in law. Hii mambo yote ninajua umeingia saa hii na sio siri. Umeingizwa saa hii na umeingizwa hiyo last year, hiyo mambo yangu venye ililipuka, na nimekwambia huyo mzee ile hata ako nayo anaweza kukutumia, na siku moja nimekwambia utaenda cell. Chris nani, sijui kwa nini nakuita Christine Penina. Utaenda cell na hata wewe kukutoa na utaozea huko. Watoto wako walikuwa Jane, ule mwingine alikuwa Brian. Wote sio watoto wako. Ama Jane ni mtoto wako?
Jane ni mtoto wangu.
I don't know.
Ni mtoto wako, lakini DNA inasema Brian sio brother yangu.
Sijui.
Wewe ni mtoto wangu.
Brian sio brother yangu, lakini nasema Brian ni mtoto wako, mimi ni mtoto. Si Brian alipata mama yake?
Na Jane si tunafanana mimi na wewe.
Mimi tunafanana mimi na wewe.
Ukiona hii sura ya huyu wanafanana na
Mimi tunafanana mimi na wewe.
Si ulikuwa umeshikilia tu kusema Brian ni mtoto wako tukakuja kujua si mtoto.
Jane ndio mtoto wangu.
Na Brian
Brian si mtoto wangu.
Na mbona hukusema hivyo kitambo?
Si kitambo nilikuwa naogopa mzee anaweza niua.
Hata mimi I know you are not my mother. But I'm sorry to say that.
Hata Jane sio mtoto wako.
Hata ukinikataa mimi ndio mama yako.
But I'm sorry to Yeah, I'm sorry to say that.
Ni vile Jane hana great forces za kufuata mpaka useme wazazi wake ni nani. Na mimi sitaki kujiingiza kwa hii.
Mimi ndio mama ya Jane. Mimi ndio mama ya Jane. Na ukitaka kusema mimi si mama yako tena ni sawa, lakini wewe ni mtoto wangu.
Na tukifanya DNA, unaweza kubali mfanye DNA?
Hata ikifanyika afanye na nani?
Na Jane afanye na wewe DNA ajue kama
Tufanye na wewe.
Si mimi ndio nilimzaa, sasa mtafanya aje DNA na mimi ndio nilimzaa?
wewe ni. Hatukuitishi pesa, ni
Hakuna mwenye
Hapana.
samples
Sasa hiyo
atatoa pesa.
ni
yote tunaenda huko kufanya nini?
samples zako zichukuliwe, za Jane zichukuliwe, DNA ifanyike. Ni nitawaofa hiyo. Hiyo ni ofa nawapea.
Hiyo ni biashara ingine
Utakubali?
Sikiza nikwambie.
Ndo Jane aridhie. Ndo Jane
hapana.
Sikia nikwambie Penina.
aridhie kama wewe ni mtoto.
Aridhia aje kama anaona mimi si mama yake, atafuta basi mama yake penye juma lake, mimi ndio mama yake.
Sikiza.
Sasa mtoto utakuja aje uambie mama yako mimi si mama yako?
Sinakwambia huyo anakuzubaisha. Unaona ameanza kukua mkali tena.
Hmm? Sasa utakuwa unaniambia nini?
Sasa chenye mtafanya Jane, mimi nilikuwa na appointment ya mama mwingine na amenitafuta sana.
I know what to do with it.
Sasa nyinyi mtaenda kupea watoto, mimi as much as amesema ako na watoto na wako sawa. Sawa. Mimi naweza wish sana Jane kukusaidia. Anybody mwenye uko hapo na unaweza saidia Jane alipe rent, well and good. Kwa saa hii mimi niko down. Sasa nyinyi mimi nitawaruhusu. Penina, usisahau simu. I don't even want to sanitize it. Chukua simu, chukua simu yako. We.
Kama kuna kitu nataka kusema.
Mimi hata sitaki kuongea na mtu. Kama wewe uko kwa meeting hapo unasema ati mimi si mama yako, ni sawa, endelea.
Enda. Jane, usifuate huyu mtu akupee watoto. Unamwacha aende, uko sure utampata kwa hiyo nyumba?
Nitaenda, tunaenda na wewe.
Mfuate. Atapotea. Utanipigia simu uniambie hauna watoto.
Hawezi potea.
Haya.
Si tutaonana Mama Joy na.
Ni sawa sawa, tutaonana.
Bye.
Bye.